Higuain Media, burudani kwa wote.
Samahani jamani, tumekuwa wengi hapa.
Yes, karibu sana, karibu sana na hujambo uwanja huu wa Baba Juma Electra Stadium ambako hii leo itakuwa ni shangwe kweli kweli na vigelegele na moja kati ya siku ambazo ni za kuja kuenziwa kweli kweli. Mauzo Dragon hala Mauzo wakiwa na uzi ambao ni wa rangi ya kijani lakini pia nyeusi, lakini pia the blue white ni pamoja na Samba FC Young Boys ambayo itakuwa ni show ya kibabe kweli kweli. Mauzo Dragon wamekuja, wamejiandaa, wamekuja, wameaga nyumbani, lakini pia Young Boys wakicheza vijana kweli kweli. Ni moja kati ya mtanange ambao utakuwa ni wakata na shoka, mechi ambayo ukiulizwa usijibu, mwambie ulikuwa wapi wewe na fursa ya kutazama mpira ulikuwa umeiacha wapi. Ni moja kati ya mechi ambazo zitakuwa ni za vibe kweli kweli, na moja kati ya mipira ambayo itakuwa ni mipira ambayo huwezi kuuliza ukapewa jibu ambayo itakuwa ni sahihi sana. Na vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza upande wa timu ya Mauzo Dragon ni pamoja na golikipa Amos Misago ambaye ni captain wa timu, lakini yupo Swedi Mwanahewa uzi nambari 3, yupo Zed Pro uzi nambari 6, yupo Semedo huyu Shako uzi nambari 2, yupo pia Zakaria Lokendo kutoka timu za Alliance uzi nambari 5, yupo Alexi Budio uzi nambari 21, yupo Daniel Ramadhan uzi nambari 11, Sunday uzi nambari 19, yupo Saningo Johnson uzi nambari 9, Seth Hernandez uzi nambari 8, Isco Asman uzi nambari 10. Lakini pia kwenye bench anasimama Amisi Riziki huyu Malo, lakini pia yupo Carrasco, yupo Kwizera Januari Espoir Drama Boy huyu mmoja kati wa wanamitindo ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini pia yupo Vianney na Juma Suleiman kwenye bench. Na upande wa timu ya Young Boys kwenye ile first 11 ambayo imepata fursa ni pamoja na Mandela Juma, yupo mwenye Ebu Ela Wilonja Mos, yupo Chelo Dekaf, yupo Chief, yupo Cesar Cloud, yupo Asende Germain, captain huyu wa timu ya Aigle Noir, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa tunamshuhudia akiwa na uzi wa timu ya Young Boys. Yupo Vitali Nyamagana uzi nambari 7, yupo pia Asman uzi nambari 10, yupo na Akimu Ndume Prosper uzi nambari 8, na kwenye bench anasimama Kayeba Sungura, yupo Yusuf huyu Zobe kama Zobe, lakini pia mzaliwa Shomari Mamboleo pamoja na Espoir. Hii ni Gwene TV na mimi ni Captain El Milagroso. Kevin yupo nyuma ya kamera, nitakuwa nayo kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Baba Juma, tukiwa tunakuletea matangazo moja kwa moja ya ligi hii ya watoto wadogo Championship. Yes, karibu sana Baba Juma Stadium kwa mara nyingine tena, siku nzuri kweli kweli, hali ya hewa ikiwa inasoma nyuzi joto ambazo ni 28, maana hii ni Kigoma na hii ni Nyarugusu, lakini pia ukanda maziwa makuu, tukiwa moja kwa moja Tanzania na Afrika Mashariki. Gwene TV wanakuletea matangazo live ya ligi ya watoto wadogo kupitia Captain El Milagroso, lakini moja kati ya mechi ambazo zitakuwa ni za vibe kweli kweli. Mauzo Dragon dhidi ya wazee wa Samba, wazee wa Lupaso, Young Boys, moja kati ya timu ambazo zinacheza kabumbu ya kutosha kweli kweli, moja kati ya matimu ambayo yanaupiga wa kutosha. Huwezi ukataja timu ambazo zinafanya vizuri ukakosa kumsema Young Boys.
Ikiwa yupo au hayupo katika wewe ndio mjumbe unatakiwa ukae pale. Benchi ni moja.
Na leo hii anaweza akasimama kama center striker, lakini pia mchezaji huyu Cesar Claude ambaye amefanya vizuri zaidi ligi daraja la pili. Subiri tuone atakuwa na utulivu gani kwa ajili ya kuhakikisha anafanya vizuri zaidi huku ligi daraja la kwanza. Lakini pia yupo Asende Germain huyu ambaye anamshuhudia akiwa anakuja kwa ajili ya kuitetea bendera ya taifa hili la Young Boys. Lakini pia upande wa timu ya Mauzo Dragon anaangalia vizuri na sambamba huku na liona taifa ambalo sio la wana wa Israeli, lakini pia ni taifa ambalo lina Isco Asman Seth Hernandez. Na karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mauzo Dragon moja kwa moja wamelianzisha dhidi ya Young Boys, na mpira wa kwanza kabisa Johnson Saningo alikuwa anajaribu kumwona Mandela kama mtoto mdogo hivi, na itakuwa ni goal kick ya kwanza kabisa ya mchezo. Mmoja kati ya magolikipa ambao wanafanya vizuri zaidi, ni golikipa bora huyu mara mbili mfululizo, na ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanaucheza wa kutosha. Wanaanza Young Boys. Fundi wa kabumbu Asman acheza sifuri, jaribu kumwachia Germain, weka pembeni huku Moss namwekea Cesar Claude, mzee wa spidi, anaondoka na kabumbu. Cesar Claude anamwachia Vitale Nyamagana. Cloud cheza ndivyo sivyo, Swedi mwachia vizuri sana Dani Ramadhani, Sunday Songolo ficha mali ile vizuri, Hernandez set anacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Semedo weka boli katikati, Sunday danganya vizuri, Sunday weka pembeni, Swedi anaukosa mpira ule na tayari itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Pascal
Huyo yuko hapo ni anake eh?
weka boli katikati, Zakaria anakataa, Dekafa anaweka katikati, Chief Kiumbe kutana moja kwa moja na Hernandez saved. Tafsiri inasema amecheza foul. Hernandez anaianza tayari, Dekaf relax na mpira, weka pembeni kule Semedo, weka pembeni huku kumtafuta Z Pro, cheza sifuri. Hernandez anapoteza mali ile, lakini tafsiri inasema Asman fundi huyu amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Cheza katikati kule Alex, lakini amekataa tayari. Wilonja Moss cheza ndivyo sivyo. Mandela anaanzia pembeni huku Dekaf Germain mali napita Zakaria Wilonja cheza ndivyo sivyo. Isco Z Pro anamwambia nenda, rusha boli katikati, Saningo cheza ndivyo sivyo. Germain Chief Kiumbe achia Dekaf, rusha upande wa pili huku, lakini mashine moja Zakaria Isco ondoka na ball, naondoka anapigwa doba wa kubali, naondoka wekea vizuri sana Hernandez. Isco kwa njia za kupita, jaribu kucheza ball na ndivyo sivyo, cheza sifuri kabisa kwake Z Pro, anamwaga maji katikati kule, cheza mwenyi fundi wa kabumbu Asman, relax na mpira naweka pembeni kule Akimu Ndume Prosper, tafsiri inasema ameunawa na yaanza tayari. Zakaria Sunday anadanganya vizuri sana, anaondoka na kabumbu, asema umecheza ndivyo sivyo, kwa njia za kupita. Germain tafuta Cesar, lakini anafuatwa na mtu hatari sana Z Pro, na tayari amecheza mali ile. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Mauzo. Isco pisha mali Hernandez na ukanda tayari Chief Kiumbe, na boli itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Z Pro Isco cheza ndivyo sivyo. Germain Isco tena anaonekana kuwa ni fundi huyu, anamgonga doba ya pili, wao inakubali. Cheza vizuri sana Hernandez. Dani Ramadhani cheza upande wa pili kule, cheza ndivyo sivyo. Pascal Swedi chukua boli ile, anamwekea Saningo kwa njia za kupita Sunday, lakini maji yamezidi unga na tayari Mandela Juma atakuwa nao nafasi kubwa ya kuanza pembeni kule. Cheza vizuri sana Mwenyi Telo Asman Chezewa foul na Alexi Budio na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Mauzo Dragon. Na wanza tayari Asman, Password Chief Kiumbe ikiwa de CAF level upande wa pili huku kwake Wilonja anamwaga maji kule, lakini kwa golikipa Mosi ni chai ya rangi hiyo. Moja kati ya magolikipa ambao hawana majina lakini wanacheza kwa kuheshimu zaidi kanuni. Semedo, kitambaa bado kipo juu, tafsiri yake hatujui inamaanisha nini. Haru Mwamba, mmoja kati ya marefari wenye viwango vidogo zaidi kwenye shirikisho hili ambalo ni la AfriN. Na mpira utakuwa ni nini? Subiri tuone.
Hapo majamaa tu akifungwa eti.
Ne kwa anajaribu kupeana maelekezo. Arusha katikati, Swedi Arusha Chief Hernandez, Dani Ramadhani, Dani ficha mali ile, tafuta kwa tochi Jeman, bara nayo mali, anamkaanga tena, anakubali, weka pembeni kule kwenye njia za kupita. Hernandez anacheza katikati kule, ndivyo sivyo, wanaukosa wote wawili, Saningo lakini pia Isco Asman. Z Pro cheza sifuri ile. Wilonja Nyamagana Vital hatari zaidi akikutana na Semedo tu. Vital Nyamagana kwenye nafasi hatari kwa lango ya timu ya Mauzo, Vital anaikosa ile. Hakimu Ndume Prosper
Au ndifunge mwenyewe.
cheza ndivyo sivyo. Vital, nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi hii ya kwanza, wanakosa timu ya Young Boys. Hernandez Sage Liliana Kabumbu za katikati anapoteza Semedo, Zakaria Lokendo, Hakimu Ndume Prosper. Mali mezama nje tena ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Cheza ndivyo sivyo. Saningo kimchezea Tielo. Isco cheza vizuri sana, fundi wa kabumbu huyu Asman Isco, mbia Zed Pro ondoka, anamkaanga Zed, achezewa mazambi chari na Cesar Claude, anaanza tayari Isco ajaribu kuondoka Seth Hernandez, na tayari mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Ondoka nao Seth Hernandez kwa nafasi za kupita, refari anasema mali ondoke. Semedo anacheza mali ile katikati, Dani Ramadhani offside tayari, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya deposit za maana.
Tusogee kwa nyuma kidogo.
De Cafe Zakaria Alexi Budio
Yaani hapa hivi ni lazima nikuwe hapa.
Isco anagongwa doba ya tatu. Huyu kwenye doba atakuwa ni fundi huyu. Poteza Alex, weka boli upande wa pili kule. Amosi ni moja kati ya magolikipa wazuri zaidi. Na tayari ameinasa na alikuwa amecheza ndivyo sivyo. Budio Alex naanza pembeni huku Zakaria jaribu kuweka kofi kule kumtafuta Alex offside tayari. Isco Asman Naanza tari De Cafe Asman, cheza ndivyo sivyo, Chief Kiumbe, Dekaf, Akimo Vitali Nyamagana, Zakaria kwa tari ni offside. Ayanza tari, poteza mali ile. Chief Kiumbe chia vizuri sana Wilonja, Chief kanga vizuri na relax kweli kweli, naweka upande wa pili kule, lakini mawasiliano yanakuwa yanasuasua kweli kweli. Swedi chezewa mazambi tayari, Dani cheza vizuri sana, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Dan Sunday,
Wewe kuja hapa nyumbani ni nani?
Dani kwenye njia za kupita,
Sijui Boleka, sijui kuleta.
anamwaga maji katikati kule, Kataa Wilonja, naongeza Dekaf, Fundi Asman, Semedo cheza sifuri kabisa kwake Amos,
Sijui sana naki, sijui ni
sifuri na kubali ile. Alexi
wale bale ule mapoto ba ume. Sawa. Mami alikuwa ananiambia kwa nyumbani nimpigie simu sasa sijamfahamu kama kama ni Baraka ne.
Dani njia za kupita, Hernandez anawekea Diswe, Diswe anajaribu kucheza bado nayo mali, ichukua vizuri sana Juma
Ah, sawa poa.
Mandela na bado anaishikilia.
Leo sina hela leo.
Nianza katikati huku,
Nimefulia.
Zakaria anacheza nje na itakuwa ni ya kurusha kwa ajili ya timu ya Young Boys.
Nikipata nitakutumia.
Wilonja, Germain Asende, Vitali Nyamagana fanya block tayari. Asman Isco ipo chini, Eritie Amani ambaye anaonekana ku ja Jeme cheza ndivyo sivyo. Dani kwenye njia za kupita, Alexi Budio, Zedi Pro ficha mali vizuri, Hernandez wekea Asmani Isco kwenye njia za kupita, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Chief level boli katikati, jaribu kucheza lakini cheza faulu tayari. Zakaria
Bose babili yale yale ni namba 6.
Chief Kiumbe kwenye nafasi ya kucheza ball, cheza katikati kule, Saningo Dani level pembeni huku Isco Asman amdanganya vizuri sana, bado anayo mali kwenye njia za kupicha, anamwekea Hernandez, poteza mali kirahisi, anayo na tayari mpira kuna aliyeona baina wote wawili, itakuwa ni ya kurusha kwa tafsiri ambayo ni nyembamba. Cheza boli katikati kule inapita, amecheza mazambi tayari Saningo kimchezea Mwenyi. Na tayari Wanza Juma Mandela Mwenyi kwa njia za kupita, Vitali Nyamagana cheza boli katikati, Zakaria Swedi ondoka na boli vizuri, Diswe jaribu kucheza katikati kule, cheza tena Mwenyi, Semedo, Dani Ramadhani ondoka na kabumbu, Dani Mkanga vizuri, cheza na nani, Seth Hernandez maridadi sana, kubali ile. Zed Pro ondoka na ball hata kwenye lango la timu ya Young Boys, anacheza kule Zed Pro, kataa. Chief Kiumbe bado kwenye njia za kupita, ametenda ndivyo sivyo. Zaid na Wilonja amechukua mali ile, mali ya kurusha kawaida ya timu ya Young Boys. Achia Wilonja, Mosi cheza ndivyo sivyo, kwani ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon ambao umeacha wamehaga kweli kweli. Zed Pro, Hernandez Seiti poteza mali kirahisi. Semedo fundi wa kabumbu huyu, cheza akiwa amerelax kweli kweli. Zakaria Zed Pro nje, Ilonja Mosi, Asman Hussein fundi poteza mali, amecheza foul. Naanza Chief, refa anamwambia rudisha hapa, mimi ndiye mwenye dhamana na tafsiri nyembamba ya kusema shirikisho, lakini pia kanuni na mikakati ya FIFA inatembelea huko. Chief Kiumbe, Germain Asende, mwaga maji katikati kule, Dani kwa jahazi kule, Nyamagana Vital, bado combination ya Young Boys cheza kule, Dani Ramadhani fundi wa kabumbu poteza mali ile Nyamagana Vital anasema tukimbie, lakini usalama wa Diswe mwana hewa huyu kwani mkali kweli kweli, na refari Bukuru asema wekwe katikati pale. Amosi Misigo cheza katikati, Sman na hiyo mali ameweka katikati ya uwanja. Saningo cheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe, Dekaf Telo, Diswe yuko peke yake tu anawaangalia, anambia Amos Ianza tari Sunday, ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo. Itali Nyamagana eka Jeme kwenye njia za kupita, Germain nje, anacheza kama ameroa hivi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao miondoko yao inakuwa ni hatari zaidi. Akifungua moyo tu na kukumbuka anachokuja kukifanya hii leo, anaweza kawapa matokeo Young Boys. Kumbuka bado ni 0-0, ikiwa ni dakika ya 20 sasa ya mchezo. Semedo cheza katikati, Diswe mwana hewa cheza kule, tafuta Saningo kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, hatari kwenye lango ya timu ya Young Boys, weka gari kule. Ramadhani Daniel, huyu ndiye Daniel Ramadhani, weka goli kule Birian. Mauzo Dragon wanachechema, hawa ndio Mauzo Dragon. Cheza ndivyo sivyo. Juma Mandela amepana maharagi na amechacha kweli kweli. Daniel Ramadhan anawasimamisha mashabiki wa timu ya Mauzo Dragon. Hii ndo Hala Mauzo, 1-0 kwa faida ya timu ya Hala Mauzo. Kocha Montana anapata burudani kweli kweli. Mashabiki wanasema hii ndo Mauzo na mtaijua leo kama ni Mauzo Dragon. Cheza vizuri sana Dani Ramadhan. Huu ni usajili ambao utakuwa unalipa kweli kweli. Mchezaji wa zamani huyu wa timu hii ya Misile Arive, lakini pia amekuja hapa akiwa anatoka kwenye timu za D1. Anasema ni sebeni na ni masuala ya muda tu. Wanaongoza Mauzo Dragon, lakini watu hawaamini. Dani Ramadhan, fundi wa kabumbu, Rastaman, Mmoja kati ya wachezaji hatari kweli kweli, watoto wadogo ambao wanafanya mambo ya hatari sana, wanarudishwa kati, mashabiki wanaambiwa rudieni kule, pitch ibaki pek. Wameanza kuongoza sasa dhidi ya Young Boys Mauzo Dragon. Ni kitu ambacho mashabiki wa timu ya Mauzo walikuwa hawana matumaini dhidi ya Young Boys kama wanaweza. Jeme cheza ndivyo sivyo, Dani kwenye njia za kupita, Alexi Budio, Zed Pro ficha mali vizuri, Hernandez wekea Asmani Isco kwenye njia za kupita, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Chief level boli katikati, jaribu kucheza lakini cheza foul tayari. Zakaria
Bose babili yale yale ni namba 6.
Chief Kiumbe kwenye nafasi ya kucheza ball, cheza katikati kule, Saningo Dani level pembeni huku Isco Asman amdanganya vizuri sana, bado anayo mali kwenye njia za kupita, anamwekea Hernandez, poteza mali kirahisi, anayo na tayari mpira kuna aliyeona baina wote wawili, itakuwa ni ya kurusha kwa tafsiri ambayo ni nyembamba. Cheza boli katikati kule inapita, amecheza mazambi tayari Saningo kimchezea Mwenyi. Na tayari Wanza Juma Mandela Mwenyi kwenye njia za kupita, Vitali Nyamagana cheza boli katikati, Zakaria Swedi ondoka na boli vizuri, Diswe jaribu kucheza katikati kule, cheza tena Mwenyi, Semedo, Dani Ramadhani ondoka na kabumbu, Dani Mkanga vizuri, cheza na nani, Seth Hernandez maridadi sana, kubali ile. Zed Pro ondoka na ball hata kwenye lango la timu ya Young Boys, anacheza kule Zed Pro, kataa Chief Kiumbe bado kwenye njia za kupita, amecheza ndivyo sivyo. Zaid na Wilonja amechukua mali ile, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Achia Wilonja Mosi, cheza ndivyo sivyo, kwani ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon ambao umeacha wamehaga kweli kweli. Zed Pro Hernandez Seiti poteza mali kirahisi. Semedo fundi wa kabumbu huyu, cheza akiwa amerelax kweli kweli. Zakaria Zed Pro nje, Ilonja Mosi, Asman Hussein fundi poteza mali, amecheza foul. Naanza Chief, refa anamwambia rudisha hapa, mimi ndiye mwenye dhamana na tafsiri nyembamba ya kusema shirikisho, lakini pia kanuni na mikakati ya FIFA inatembelea huko. Chief Kiumbe, Germain Asende, mwaga maji katikati kule, Dani kwa jahazi kule, Nyamagana Vital, bado combination ya Young Boys, cheza kule Dani Ramadhani fundi wa kabumbu, poteza mali ile Nyamagana Vital anasema tukimbie, lakini Usalama wa Diswe mwanahewa huyu kwani mkali kweli kweli, na refari Bukuru asema wekwe katikati pale. Amosi Misigo cheza katikati, Sman na hiyo mali ameweka katikati ya uwanja. Saningo cheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe, Dekaf Telo. Diswe yuko peke yake tu anawaangalia, anambia Amos Ganza tari Sunday ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo. Itali Nyamagana Eka Jeme kwenye njia za kupita, Germain nje anacheza kama ameroa hivi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao miondoko yao inakuwa ni hatari zaidi. Akifungua moyo tu na kukumbuka anachokuja kukifanya hii leo, anaweza kawapa matokeo Young Boys. Kumbuka bado ni 0-0, ikiwa ni dakika ya 20 sasa ya mchezo. Semedo cheza katikati, Diswe mwana hewa cheza kule, tafuta Saningo kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, hatari kwenye lango timu ya Young Boys, weka gari kule. Ramadhani Daniel, huyu ndiye Daniel Ramadhani, weka goli kule Birian. Mauzo Dragon wanachechema, hawa ndio Mauzo Dragon. Cheza ndivyo sivyo. Juma Mandela amepana maharagi na amechacha kweli kweli. Daniel Ramadhan anawasimamisha mashabiki wa timu ya Mauzo Dragon. Hii ndo Hala Mauzo, 1-0 kwa faida ya timu ya Hala Mauzo. Kocha Montana anapata burudani kweli kweli. Mashabiki wanasema hii ndo Mauzo na mtaijua leo kama ni Mauzo Dragon. Cheza vizuri sana Dani Ramadhan. Huu ni usajili ambao utakuwa unalipa kweli kweli. Mchezaji wa zamani huyu wa timu hii ya Misile Arive, lakini pia amekuja hapa akiwa anatoka kwenye timu za D1. Anasema ni sebeni na ni masuala ya muda tu. Wanaongoza Mauzo Dragon, lakini watu hawaamini. Dani Ramadhan, fundi wa kabumbu, Rastaman, mmoja kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Watoto wadogo ambao wanafanya mambo ya hatari sana wanarudishwa kati, mashabiki wanaambiwa rudieni kule pitch ibaki pek. Wameanza kuongoza sasa dhidi ya Young Boys Mauzo Dragon. Ni kitu ambacho mashabiki wa timu ya Mauzo walikuwa hawana matumaini dhidi ya Young Boys kama wanaweza. Yes, namna karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, uwanja huu wa Baba Juma, uwanja ambao unamilikiwa na timu za Chipukizi FC, lakini pia moja kati ya mauwanja ambayo yana pichi ambayo ni safi kweli kweli kwa ajili ya kuashiria show inakuwa ni ya kibabe kweli kweli. Young Boys wakiwa nyuma kwa bao moja ambalo limefungwa na Dani Ramadhani Rastaman, mchezaji ambaye anaupiga mpira wa kutosha, lakini pia moja kati ya wachezaji ambao unawashuhudia mbele za kamera, uzi nambari 11 Rastaman, refari wa mchezo akiwa ni Bukuru ambaye tunamshuhudia vizuri na tayari wanaanza kujisakata tena the blue wa Young Boys. Akim Kia Germain Dekaf jaribu kucheza kule, lakini yupo Z Pro, cheza boli juu kule, mpira unapita. Alexi cheza vizuri sana. Hernandez anasema tuondoke na mpira. Chief Kiumbe anamwekea Hakimu kwenye njia za kupita. Hakimu Prosper cheza ndivyo sivyo. Alexi kwa Jahazi, chezewa foul, chezewa foul tayari, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys.
Anza katikati huku Diswe cheza katikati, Saningo kwa njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Na Kabumbu Asman cheza katikati, Vitali Nyamagana cheza vizuri sana, stopa kweli kweli. Lukendo mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Wilonja Chief Kiumbe ficha mali ile. Wilonja katikati ya uwanja, Germain Semedo njia za kupita, Hernandez cheza ndivyo sivyo, Dekaf na itakuwa ni free kick. Awanza Alex, ondoka Asman, chezewa foul. Wanafanya mabadiliko ya kwanza timu ya Young Boys, anatoka Cesar Claude, lakini pia anaingia Kayeba the Rastaman. The Rastaman ingia uwanjani tayari wanaanza. Akimundume Prosper cheza ndivyo sivyo, weka boli kule. Amos golikipa ni moja kati magolikipa kubwa kweli kweli, captain wa timu ya Mauzo Dragon. Anaanza katikati ya uwanja, kutana wote wawili, Sunday Songolo, Akimu Chief poteza mali ya kwanza, jaribu kuondoka na kabumbu. Asman Z Pro cheza ndivyo sivyo. Saningo kubali ile, fundi Isco ekea Saningo kwenye njia za kupita, acheza katikati, Saningo anakataa. Chief Kiumbe Semedo tena anaweka pembeni huku, cheza Diswe na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Ilonja Mosi Magana Vital Ilonja Chief Kiumbe relax kweli kweli, namwambia Chelo niwekee kwenye njia za kupita niendelee kusherehesha show. Juma Mandela tafuta Rekaf Mwenyi Z Pro mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Saningo anaondoka ile, Chief Kiumbe weka upande wa pili huku Ilonja Mosi Zakaria Mosi Wilonja tena Lija katikati kule Asman Kayeba Ficha Mali Telo Chief Kiumbe Lupaso kweli kweli, poteza mali. Hernandez njia za kupita, Hernandez anaondoka vizuri, anawekea Saningo, hatari kwenye lango ya timu ya Young Boys, anacheza Saningo, cheza ndivyo sivyo. Ilonja Mosi kwa upande wa pili huku Nyamagana Vital cheza vizuri sana. Zakaria Lukendo Magana Vital Akimu Ndume Cheza vizuri sana Semedo, ambia ungevunja offside na mpira utakuwa ni corner kick. Magana Vital anaucheza katikati kule, Amos anayo mali na ni moja kati ya magolikipa mahiri kweli kweli, na anaangalia vizuri mabeki wa Mauzo Dragon wamejipangaje. Levo pembeni huku Diswe control, cheza ball Chief Magana Vital cheza kwa Asman, poteza mali ile, chezewa foul. Naanza tayari Kayeba, cheza ndivyo sivyo. Isco Asman jaribu kuweka pembeni kule, mpira umeenda ndivyo sivyo, na tayari itakuwa ni off, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Kayeba anamwachia Mwenyi, cheza moja kule Jeme Mwenyi tena Zakaria Z Pro, chezewa foul na mchezaji Pascal, nampa fair play. Anza katikati ya uwanja, inapita kule Ramadhani Daniel kwa njia za kupita, Daniel weka dabu moja maana kule Mauzo Dragon. Dani Ramadhan anafunga goli za Ulaya huyu. Huyu ni mkongomani mwenye asili ya Brazil. Mkongomani mwenye asili ya Brazil. Moja kati ya usajili ambao unalipa. Dani Ramadhan. Dani Ramadhan. It is not over until it is over. Mauzo Dragon wanasema this is Mauzo. This is Mauzo. 2 goals in there in favor of Mauzo Dragon. Young Boys don't happen to believe what they are watching right now. Mpira ni zambi brother. Ninachokishuhudia si ambacho nimekuja nacho akilini. 2-0 kwa faida ya timu ya Mauzo. Magoli yote yakifungwa na Ramadhani Daniel. Uzi nambari 11 mgongoni. Drama Boy anasema tunafanya warm up. Ni masuala ya kumalizia tu. Magoli ya maana haya. Magoli yote yanaonyesha skills si za kawaida. Hii ndio Mauzo Dragon. Anashangaa Baba Juma, anasema huu uwanja ni wa kwangu aidha. Anasema mpira ni zambi na anaondoka kwenda nyumbani. Hii ni Igwene TV. Anamwambia mfungaji wa bao Saningo, anamwambia hii ndio Mauzo Dragon tuliokuwa tunaitafuta kwa hamu. Wanarudishwa kati tena. Kwanza Zakaria kwa tayari ameotea katikati ya uwanja. Hernandez Telo mwambia mashabiki wa Young Boys bado wako uwanjani. Kwani asema ni mpira wa kurudishwa na kuanza goal kick, maana umeanzishwa wakati mashabiki wakiwa bado wako uwanjani. Uanza tayari Akimo Alexi Zakaria Nyamagana Vital kwa njia za kupita Vital Nyamagana jaribu kucheza Alex fanya block tayari na itakuwa ni corner kick.
Dakika ikiwa ni ya 29 ya mchezo, Mauzo Dragon wako mbele kwa bao la Dani Ramadhani. Corner kick, cheza Hakim Asman Mwenyi akutana na Diswe, mwaga maji katikati kule. Captain Fantastic Amos anayo mali, anamwekea Isco kwenye njia za kupita, lakini baba mwenye nyumba tayari anacheza kandanda hii kirahisi kweli kweli. Jeme ficha mali ile, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Jeme Chief Kiumbe anafanya ulinzi ambao kwa ni mzuri kweli kweli, anacheza vizuri sana. Hernandez saved, mwekea Isco Asmani kwenye njia za kupita, anamfuata Chief Kiumbe. Asman anapigwa chenga, anacheza foul Chifu. Refa anasema no foul, sema no foul.
Willy! Willy! Obwelewa pano etonge mpira vipi?
Simama tayari, Chuma Mandela anauanza. Hernandez saved, tayari anacheza. Asman Isco weka boli katikati, baba mwenye nyumba anakubali, wekea Hussein Asman kwa njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Asmani bado anayo mali, jaribu kulevo pembeni kule, lakini yupo Semedo na tayari anaucheza nje. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Young Boys ambao bado wako nyuma kwa bao 1-0. Germain cheza kule Mwenyi, Kata Diswe, Hernandez set, njia za kupita, weka pembeni huku mali inakubali. Isco Asman ondoka na boli vizuri, ataki kwenye lango ya timu ya Young Boys, anamwekea Saningo huku, cheza faulu tayari. Kuna mtu yupo chini kule huku mpira unaendelea, yupo chini bado Tielo, asema mpira urudishwe pale na wanza Tielo Dekaf Tielo tena level upande wa pili kule Mwenyi Vitale Nyamagana kwenye njia za kupita, cheza Jeme ficha mali ile mwachia Z Pro. Mpira utakuwa ni wa kurusha kawaida ya timu ya Mauzo Dragon. Wilonja Germain cheza tari Alexi Tielo cheza vizuri sana. Asmani Fundi anajaribu kuzuia mpira lakini Ramadhani chezewa faulu tari na Asman. Alexi Fundi Budio Tani Kia Carrasco tena anacheza sifuri kabisa, cheza pembeni kule, ondoka na boli Dekafe Jaribu kuondoka na tayari zimeongeza dakika 6 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Cheza huku Ndaru. Chukua Captain Fantastic. Mpira ule na uanza tayari kwake Zakaria. Pembeni Vitali Nyamagana ameunawa na utakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya cheza katikati kule Zobe Diswe Carrasco, njia za kupita, jaribu kucheza lakini anakutana na Telo. Naanza Telo, cheza kwa Chief Kiumbe, Telo tena Zobe kama Zobe, Chief Asman poteza mali Magana Vital Asman Chief Kiumbe Zobe kama Zobe mzaliwa danganya vizuri sana, weka pembeni kumtafuta Dekaf Katamalo Asman na ndivyo sivyo, Diswe Carrasco chezewa foul Vitali Nyamagana mbele ya kamera kweli kweli za Higuain TV. Lukendo Hernandez Seth Hernandez Wabia Chief njoo sasa, mpira unasimama tu, anasimamisha jua. Cheza vizuri sana Chief, mpira unasimama, jua na mwezi zinakutana, solar eclipse, solar eclipse. Takriban dakika 10 hivi. Chief anasema na mimi sifati. Hii ni mipira ya dharau brother, sifati mpira huo, nalisimamisha jua hivyo hivyo. Wakati mwezi na jua zikikutana unakuta eclipse, zinaitwa solar eclipse, zinakutana, na ni moja kati ya dharau ambazo tumezishuhudia mwaka 2004 wakati timu ya Chelsea wakicheza dhidi ya Barcelona. Gaucho Ronaldinho alivyokutana na Claude Makelele akamwambia naficha mali hii katikati. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Septi Hernandez cheza katikati kule, off target. Anayo mali Juma Mandela, mpira uishi mpaka unaisha.
Mukola kisha bakocha.
Cheza vizuri Dekaf, jaribu kuficha mali kule. Z Pro tayari anacheza mali ile. Zobe kama Zobe, Dekaf kwenye njia za kupita, Sungura acheza ndivyo sivyo.
Kala tena kumbekea lwashikala dakika ye.
Amos Z Pro Drama Boy kwenye njia za kupita, mali mezama nje tayari. Rusha katikati kule Kayeba, Alexi Budio, Z Pro Telo. Mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Mauzo Dragon, wakati dakika 6 ambazo ziliongezwa Zitakuwa zinayoyoma hivyo hivyo. Kwizera Januar. Tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika Baba Juma Stadium. Mauzo 2 Young Boys 0. Mimi ni Captain El Milagroso, na ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa ya hatua ya makundi upande wa kundi hili ambalo Mauzo Dragon watakuwa wanaliongoza baada ya Etoile FC kucheza 1-1 dhidi ya Club United. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, pia ukasubscribe kwa ajili ya kupata zile update zetu ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo tunakuletea burudani. Kevin nyuma ya kamera, mkali Soweto, na hawa ni Mauzo Dragon.
Higuain Media, burudani kwa wote.